Kuolewa mu famille mukwamo ba Maina banjala na lulombo ni shida, ni shida sana. Batakuwa nafaa kote kwekabana kwakae kote kwekakabo anatongoza mbio, bameshaenda. Kakabo akaenda tongoza kunoro mbio, balishaenda. Akaenda kuside, balishaenda kule na samole kakabo akubambia baende bo peke tu, banaendaka biko babesha jifaa makamera. Tulisikia alifata fasi fulani mbio, balishaenda tafutele relation, banatafuta nimero ya unaona, anajitisha kwa telefone, alo, unayamoko naongea naye au abaya kwambiaka kama nani unakuwako kuna bwana fulani, abaya kwambiaka kuna shangazi yake na watoto fulani. Bon, utaniinvite siku gani? Siku gani ndakia au na kunyumba. Lulombo lunambeba loho sana, fika kule kubabala, banamsongea kabugali, banamtila mnofu, anauliza banapakulia mwanaume mnofu moya, banamtilia minofu mbili za kwangara hivi, banamtilia legime biote vya mnyumba kakake, anamwanga kumeza. Dero le bibi mweko naye atumpendake hata mfamie shi alimuoa juu ya roho yake ngufu, na mimi nakamba okwe kimya pale, tuko nafaa yote tatatoka wenjo utaingia. Atumpendaki na batoto balizala katumpendaki bato bafanani kwa kaka yetu benye uko nazala na benye utazala njo ba mzuri. Kisha mwisho anakuwa nini? Ingo nafala ni ya bien pesa apatia ba Maina yako hawezi mupa Maina wa lulombo, Maina wa haya, Maina wana karisme. Anaenda na jimwanga, anamwanga vyote kule. Dairi tunakuwa na miomba yetu fasi fulani, tunakuwa na shanga zetu fasi fulani, vyote vya familia yao anamwanga. Maina wa lulombo, Maina mwenye ana karisme. Kisha nakia kurudia kunyumba kaka yake, anekala pembeni ya Maina yake, anatafa sambla comme si rien n'était, anajifasa wa mafilatire mu, anaanza chimba ule mwanamke, anaanza chimba ule mwanamke, maneno yote ya nyumba ule mwanamke ale anabebea abala njo mwanamke iko nikalaka mnyumba, kumbi beshakuwa transparente, byote byake bishakuwa kubabala ya bwanake, njo akwena lwa kusema tena babala besha ya vie privée yake yote. Bamaina bye munakwaka munapanda mutabivunaka, mutabivunaka. Tuko tunaogopa Mungu, tuko tunaogopa Mungu. Unekala mnyumba ya kaka yako, unekala mnyumba ile Maina yako, quelque soit anaweza kuwa na mafaiblesse kidogo kidogo, me hana bazuri, hana mazuri. Kukuitika kwanza uikale kunyumba yake ni mazuri, kukupatia kwanza responsabilité juu mingi munekalaka kunyumba nyenjo munaendaka fa ma provision nye njo munapigaka nye njo munaendaka kusoko, ni kukuheshimia. Anakuwa nakuzia takale ka plante, anakupatia takale ka za mafuta, ni mubaya ule moko nafata inji iko nafanya vile juu naye ingie sate ingia samana la lwa glycerine utalupataka. Maina ukishakuwa unajitia mu ma vie privée, unajitia ma désordre, uko unajidéshonore. Kisha kesho yake utakuwa nini? Bibi ya kakangu aniheshimi yake, bibi ya kakangu ana adabu, bibi ya kakangu ana hivi na hivi, bibi ya mloko wangu ana hivi na hivi na hivi. Est-ce que uko unashitia place yako? Est-ce que uko unashitia place yako mama? Inakuwaka bien sa Maina bwana iko nafanya désordre, Maina ayu yake hata ule mwanamke anakuheshimiaka. Mekisha kwa kule banatea nini? Sina dadake anafika, alikuwa anafika kule. Oh, onera kwinaisha. Juu ya nini? Lulombo. Juu ya nini? Tamaa. Na makaka yenu bengine biko wanakosa kuoa, wanakuwa na changer changer ba fiancé juu ya nini? Tamaa ya badada. Shote tulipita mle manji. Ukisha tulomba fia watu anakia ni fiancé wa mloko wako, anakia tu mara moja kunyumba. Asa wewe uletake ba Maina kitu. Kama wa watu hana, unakia mbio unaanza mdiaboliser kwa fiancé yake. Njo kabibi gani aka? Na bule bumigulu, akiko kamzuri, akiko hivi na hivi na hivi. Jua kukupatie. Ule mwanapenda ule mwanakupatia yake kuna kia na masashe. Sasa mko nasitosha kuzambi, anasikuletea, anabaletea juu ya nini? Mumupe ile fasi. Kesho yake bana bakorogaka tu. Amiaonaka ile na amia bichokaka. Amia bichokaka. Ba Maina mushanje. Mushanje sana. Muko na place yenu yenye napasha ya honneur yenu. Ke Tuko bandugu yake na bwana, tuna mérite honneur yenu yetu, mais ile kuingiaka mu ma vie privée ya batu sio nzuri, haiko mzuri, munashushiaka heshima. En tout cas tuchange. Mungu ababariki na bapenda sana.